Asante sana Faraja. Shirika la umeme nchini TANESCO mkoa wa Rukwa limekata laini ya umeme ya mwananchi mmoja aliyewatumia vishoka kuunganisha laini kubwa katika kijiji cha Ntendo, manispaa ya Sumbawanga, na kutangaza msako wa vishoka wote ili waweze kukamatwa na kufikishwa mahakamani kwa kulihujumu shirika hilo.
Channel 10 imeshuhudia mafundi wa TANESCO wakikata laini hiyo yenye urefu wa zaidi ya mita 70 na kuzungumza na afisa usalama wa shirika ambaye amesema msako wa vishoka hautamwacha kishoka hata mmoja popote alipo.
Kilichotuleta hapa katika kijiji cha Ntendo, kuna laini ambayo mnaiona hapa. Hii laini imejengwa kinyume na utaratibu wa shirika. Kilichofanyika hapa ni kwamba mteja kwa kujua au kutokujua, ameingia mkenge kwamba ametoa hela kwa watu binafsi. Hao watu aliowapa hela ndio wakafanya ujanja wao wakamjengea hii laini kubwa na hiyo nguzo unayoiona hapo, na shirika halikuweza kupata kipato chochote katika hiyo shughuli yote iliyofanyika. Wote wanaojishughulisha na hivyo vitendo lazima wapatikane na tutawafikisha katika vyombo vya sheria. Mpaka sasa hivi tunazo kesi za kutosha tu wilaya hapo ya Nkasi, nyingine ziko Sumbawanga mjini wilayani. Kwa hiyo hatuwaachi, hawatapona, lazima tuwafikie.
Mmiliki wa nyumba iliyokatiwa laini ya umeme amekiri kuwatumia vishoka kumuunganishia umeme kwa sababu ya kucheleweshewa huduma hiyo tangu mwaka 2013, na baadhi ya wananchi wamesema kukithiri kwa vitendo vya wizi wa laini za umeme katika mkoa wa Rukwa kunatokana na mahitaji ya umeme yalivyo makubwa, wananchi wanalazimika kutumia vishoka kuwaunganishia umeme.
Niliposuka 2013, sasa nimekaa bila kuingiziwa nani umeme, lakini watu walikuja mafundi wakasema hakuna tatizo, kama unahitaji umeme tuko tayari kukuingizia. Jo, juzi Alhamisi waliniingizia
Uliwapo kiasi gani?
350,000, lakini risiti bado sijapewa.
Mwingine hapo nyuma amesumbuliwa sana, labda ndo akaona njia mbadala ambayo inaweza nikapata umeme ni pamoja na kufanya kama alivyofanya hivi.
Mtazamaji, hizi nyaya zimefungwa kinyume cha kanuni na taratibu za shirika la umeme nchini TANESCO, hali inayohatarisha maisha ya wakazi wa kijiji cha Ntendo. Nikiripoti kutoka Ntendo, manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa, Wile Sumia, Channel 10.
Asante sana Willy.